Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella ameelekeza watendaji kata na mitaa kuwajibika katika utendaji kazi kwa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa huduma za kijamii ikiwemo shule, afya na huduma za maji katika maeneo yao kama serikali ya awamu ya sita ilivyoelekeza wakuu wa mikoa na wa wilaya kushughulika na kero za wananchi.
Soga sisi tunasubiri limetokea tukio la hovyo Arusha Sekondari, ndio wote tunakuja kumwagika hapa. Kumbe labda choo kilianza kudidimia kina zaidi ya miezi 5 6. Alafu ukimuuliza mtendaji anasema, mimi juzi tu mkuu nilikuwa pale. Ulikuwa pale, ulienda wapi na wapi? Kumbe ulikuja moja kwa moja ukaenda ofisi ya mkuu wa shule ukaondoka. Haiwezekani. Kwa hebu twende tuwe ni watu ambao tunafuatilia vitu. Tuwe tunafuatilia vitu. Ukisikia malalamiko, ndugu zangu, na sasa hivi serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu anataka akienda eneo kasema hataki mabango. Sijui kama maana yake mnaijua. Maana yake anataka watu wawe, mtu analalamika tatizo lake lio linaeleweka ni nini. Tuwe tumeshafika, tumetoa fursa, tufanye mikutano ya mitaa, watu waseme. Sio mkuu wa mkoa anafika na mkuu wa wilaya, sijui na watendaji na mkurugenzi na nani, wote sisi ndio tunasikia jambo, na mtendaji wa mtaa naye anasema ndio nalisikia leo.
Kila saa tufuatane nyuma. Unamfuata mtu nyuma, kwa nini kufanya hili? Mpaka mtu kiongozi anafika pale, mkuu wa mkoa anafika pale au mkuu wa wilaya, tunaulizana naye, mtendaji naye anashangaa. Hapana, kila mmoja aweze kufanya wajibu wake. Mkurugenzi pia nawe aweze kuona kwamba watu wake wanamsaidia, kwa sababu haiwezekani mkurugenzi naye akawa anakwenda pale anasimama sasa anaanza kumuuliza mtendaji kwa nini kufanya kazi hiyo. Hiyo itamsaidia mkurugenzi, itatusaidia sisi hapa kwenye upande wa mkuu wa wilaya na itamsaidia mkuu wa mkoa. Kwa sisi wote watatu tukishirikiana kwa hilo pamoja na watendaji wake wote tulionao, itakuwa ni timu moja ya Arusha na tunataka kupata Arusha mpya.
Hatutakuwa na mchezo kwa mtumishi yote ambaye atakwenda kinyume na utaratibu huu, kwamba lazima kila mmoja atimize wajibu wake, kila mmoja afanye kazi zake zinazotakiwa. Lazima kila mmoja tuone anafanya kazi kwa tija, kwa sababu analipwa mshahara. Serikali ya awamu ya sita haitaki mchezo, lazima kila kitu kifanyike, tutekeleze kila ambacho serikali inataka ikione, tutatue kero za wananchi, tutatue pia mambo mbalimbali yanatakiwa kuwepo. Sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta zingine zote za kutoa huduma kwa wananchi lazima ziende kama ambavyo inatarajiwa zifanyike.
Kwa majina naitwa Medson Kuboja, ni mtendaji wa mtaa wa FFU pamoja na Bondeni. Haya maelekezo ya viongozi wetu, mkuu wa mkoa na viongozi walioambatana nao ambao ni mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya, tumeyapokea na tutakwenda kuyafanyia kazi kwa spidi kubwa. Nia na makusudi ni kwamba ile sura halisi ya jiji la Arusha iweze kurejea, kwamba Arusha si tu kwamba ni jiji la kitalii, lakini pia ni jiji ambalo linaongoza kwa kupokea vikao vikubwa ambavyo huwa vinafanyika nchini kwetu.
Mimi naitwa Piana Vedasto Boniface, ni mtendaji wa mtaa ya Nadosoito. Tutaenda kuhakikisha halmashauri ya jiji inasonga mbele. Tumepokea maelekezo mengi sana ikiwemo ya mapato ambayo ndio kipaumbele na pamoja na masuala ya usafi. Na sisi kama watendaji tumeyapokea kwa mikono miwili.